Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na BABALEVO na Juma Lokole. Moja ya ujumbe ambao ameuandika BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram ni ujumbe ambao umemuingiza matatizoni, umemuingiza kwenye kizaazaa kikubwa. Ni baada tu ya kumuita Juma Lokole askari wa Zenji, yani askari wa Zanzibar. Nafikiria mnakifahamu kisa kizima cha askari wa Zanzibar ambacho mpaka sasa hivi bado kinachunguzwa. Na nafikiria mlifuatilia sana, askari huyo amezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na ametrendi sana. Lakini kupitia ukurasa wake amekuja na kuzungumzia kuhusiana na Juma Lokole kuwa ni askari wa Zanzibar na akaitaja familia ya KAJALA Masanja ambao Juma Lokole ni ndugu wa hiari. Lakini kupitia ukurasa wake huu amekuja na kusema ya kwamba nasisitiza hakuna ndoa, ni tangazo, msimwamini huyo Lokole askari wa Zenji. Akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema hivi, ni kipindi cha TV. Akaweka emoji zake safi kabisa. Akaendelea kwa kusema hivi, ni waongo wakubwa, wakiendelea kudanganya nitataja mpaka kingamzi gani na chaneli gani. Akaweka emoji zake za kucheka. Wakiendelea kudanganya. Nadhani nimemsikiliza Juma Lokole anasema Paula ametolewa mahali milioni 50 na ng'ombe wawili, wakati Paula mwenyewe alimpenda yule bwana, alikuwa anataka 500,000 tu. Wazazi wakasema ukienda kule akakushinda itakuweje? Sisi tutakuwa tumenufaika na nini? Bora atoe kipunga, kama unaenda kushindwa kule, hata ukirudi sisi tunakuwa tumenufaika na kipunga. Lakini Juma Lokole amemwijia juu sana baada ya ujumbe huu BABALEVO kuandika katika ukurasa wake huu wa Instagram. Mtu wa kwanza aliyokuja akakomenti katika ukurasa huu alikuwa ni Aristote ambaye alikuwa anasema Zenji, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono, akamalizia kwa emoji za kukimbia. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akakomenti na kusema ya kwamba unavyonisumbua usiku na simu zako nije Mikocheni, leo unaniita askari wa Zenji, kwani mkeo akupi huduma unayoitaka hawezi? Koma kuanzia leo na kuambia kweupe, basha usiyekuwa na pesa wewe. Akaweka emoji za kucheka. Lakini BABALEVO alikuja akasema ya kwamba akamtagi Juma Lokole na kusema kwamba ananishambulia kwenye mitandao ya kijamii, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema jiwe moja ndege wawili. Lakini huyu akaja akasema askari wa Zenji. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Juma ni askari wa Zenji. Kwa hiyo Juma Lokole ni askari wa Zenji. Jamani, kisa cha askari wa Zenji nadhani mnakifahamu. Ni kwamba kisa hicho kimezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana askari wa Zenji akifanya ya kwake ambayo anaendelea kuyafanya, lakini kisa hicho bado kinachunguzwa na ikithibitisha kuwa ni kweli watamchukulia hatua kali za kisheria. Hatuhamasishi sisi ushoga na tunaukemea kinoma noma. Lakini BABALEVO tena alikuja akamtagi Juma Lokole na kuweka emoji za kucheka akasema ndio umechamba hapo. Akaweka emoji za kucheka tena, mwehu mkubwa wewe. Lakini huyu akamtagi Juma Lokole akasema jitangazeni tu. Huyu akamtagi Juma Lokole akaweka emoji za kucheka. Huyu yeye akamtagi Juma Lokole, kumbe na wewe ni bwabwa kweli. Akaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine naye alimtagi Juma Lokole hivyo hivyo. Anakuitia huduma gani? Lakini huyu alimtagi Juma Lokole akaweka emoji za kucheka. Huyu akamtagi vile vile akaweka emoji zake za kusema de. Akamalizia kweli nimeshangaa, lisemwalo lipo kama halipo linakuja. Lakini BABALEVO akaja akasema, akaandika tena komenti nyingine akasema unanishambulia kwenye mitandao ya kijamii, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema du, so ni shoga na yeye. Lakini huyu akamtagi Juma Lokole, fanya masiala wewe, ni utamu ngumu kabisa huwa na usikiaga tu. Lakini huyu akamtagi BABALEVO akasema wewe ndo umeanza kumshambulia. Huyu akamtagi Juma Lokole akamwambia anakuitaga Mikocheni ukafanya nini?
Akaandika emoji zake za kucheka. Lakini huyu akamtagi JJ Juma Lokole, kumbe na wewe umo, akaweka emoji za kucheka, wakati wako haujafika, tunasubiri pia. Lakini huyu akamtagi Juma Lokole akasema hivi, kwa hiyo wanakusumbua ili wakufanye nini jamani? Huyu akamtagi tena Juma Lokole akamwambia, he, kumbe kuna kuaga na raha je jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema, sasa Wasafi wanahusikaje hapo jamani? Lakini huyu akaja akasema hivi, kamanda kuwa makini, usijidanganye, ni Wasafi tu. Siku hizi uko kila mahali, mashuleni, makanisani, msikitini, yani ni kuwa makini sana na vijana wetu. Ule muda wa kuachia wadada wa kazi wale umepitwa na wakati, na kukaa karibu na watoto wetu, kuwafundisha huu ukweli bila kuona aibu, kuwafundisha huu ukweli bila kuona aibu, ili tuwaepushe na hii fedheha na laana ya dunia. Lakini jiwe moja ndege wawili, askari wa Zenji jamani, kula kibuku bana, kula bunduki ya Kihindi, askari wa Zenji kama kweli vile. Lakini mbona askari wa Zenji? Akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo na yeye ni afande Kiboga, kuvaa shanga kiunoni na vikuku lo. Lakini kwa hiyo naye ni papa. Kwa hiyo naye huyu ni papai. Utamu wa gunia huo jamani. Kama uko single siangalie ada tangazo. Lakini huyu alikuja akacheka, lakini huyu akasema tupo pamoja baba. Lakini BABALEVO upo sahihi. Mimi nilijua tu kitu ambacho zugazuga tu. Mambweha hawa wazee wa kunyanduana. Lakini de, inasikitisha sana hii. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online. Safi Online haihamasishi ushoga. Nadhani tunaungana na serikali kukemea ushoga. Sisi tunakemea sana. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.